Kubwa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba bado kwenye ardhi ya nyumbani hatukufungwa, lakini nafikiri waandishi wa habari wote mliokuwepo mmeona nature ya mchezo wenyewe jinsi ilivyokuwa. Sasa siku hizi kuna sheria ngumu, hatuwezi kusema mambo mengine bayana kama ambavyo tunayasema mengine, lakini niseme tu, nakumbuka kuna siku moja mdogo wangu Juma Mgunda alisema nyota ya mchezo alikuwa mtu fulani, basi nafikiri na leo nyota ya mchezo mtu fulani. Kwa hiyo mimi niseme nashukuru kwamba sikufungwa nyumbani. Nashukuru vijana wangu wamefanya fighting spirit kubwa kuhakikisha kwamba hawadhalilishi Wanatanganyika na hilo limefanyika. Basi nishukuru Mwenyezi Mungu mbele ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye mmiliki wa timu ile na mechi tumemaliza kwa sare. Basi natoa pongezi kubwa kwa wachezaji wangu kwa kazi kubwa ambayo wameifanya. Kwa hiyo niseme tu bado tunaendelea kupambana kuhakikisha timu yetu inafikia malengo tuliyojiwekea. Timu yetu ilikuwa bora sehemu zote, goalkeeping ilikuwa nzuri kwa sababu hakufungwa goli la kipuuzi, kafungwa goli la penalty. Umeona? Lakini wachezaji wa midfield walikuwa wakipeleka mipira bado kama kawaida tumedominate, lakini tumecheza na timu ambayo na yenyewe ina uwezo vile vile, japo niliwaambia maneno ya kikatili, lakini timu ambayo ilikuwa na uwezo wake tumeweza kupambana na kushinda kuhakikisha tunafanya vizuri, lakini matokeo mwisho wa siku wote tumepata goli za penalty ambazo yetu sisi mimi naiona ina 100%, lakini hao kidogo kwangu mimi ina ukakasi. Sisi mechi yoyote tuwe tunacheza nyumbani, tunacheza away, tunahakikisha kwamba tutapambana kuhakikisha tunapata matokeo. Alafu mpira sasa hivi umebadilika, unapata ushindi mara popote. Unaweza sio sisi mechi ya nne tunatoka draw nyumbani, lakini tunaweza kwenda away tukaenda tukashinda. Football iko namna hiyo. Cha msingi kuendelea kuwafanya vijana wetu wawe na morali kubwa, kurekebisha makosa ambayo tumeona ili kupata tunachokitaka.
Sawa, kocha, labda haya mabadiliko ya Cheda ya kiufundi yalikuwa analenga kitu gani? Dakika 80 na ngapi anatoka?
Cheda ameingia kucheza vibaya, lakini kwamba ile power kidogo ambayo alikuwa nayo haikuwa kama Cheda ambavyo tumemzoea kucheza. Of course amekasirika kutolewa, lakini kwenye mpira inatokea. Mimi wakati niko Simba nishatoa wachezaji, nimeingiza wawili, dakika 10 nikawatoa wote, nikawaingiza wengine. Walioingia wameenda wakaleta na ushindi. Kwa hiyo kutoka kwake haimaanishi kwamba labda atakuwa alikosea sana, lakini kuna kitu ambacho tulikuwa tunaona wale walikuwa wanaona wanaanza kutuataki zaidi kwa sababu ukabaji wake haukuwa mzuri sana. Tuongee ukweli tu. Kwa hiyo ikabidi tumuingize mtu mwingine ambaye anaweza kwenda akafanya kitu cha kutupa matokeo. Na umemwona alivyoingia Balama, alikuwa ana dominate vizuri na katoa pasi kama si uimara wa beki wa Singida Big Star, pengine tulikuwa tunapata goli la pili.
Asante.
Yeah.